Mtazamaji wa Ayoma Media, bado tupo visiwani Zanzibar na hapa tupo kwa ajili ya kuletea taarifa, habari, matukio kuelekea katika fight kubwa hapo kesho. Kubwa zaidi ni ngumi ambazo zipo hapa visiwani Zanzibar. Kutakuwepo na michuano hiyo, lakini wapiganaji tofauti tofauti. Kubwa zaidi tutawafahamu na kuwajua wale ambao wanakwenda kushuka ulingoni hapo kesho. Bila kusahau watakuwepo kutokea kule Tanzania kwa upande wa Dar es Salaam wapo, lakini huku visiwani pia wapo. Atakuwepo Karim Mandonga, tunafahamu mtu kazi, mzee wa Kizimkazi, anakuambia anakuja na ngumi yake moja ambayo akikupiga tu basi utakuwa umekutana nayo. Mandonga na Mura JR kutokea huku Zanzibar, Dulla Mbabe dhidi ya Banja Ibra Class, hiyo itakuwa siku ya Jumapili. Ibra Class atapigana dhidi ya Tai. Lakini kwa sasa kinachoendelea hapa ni utengenezaji na utayarishaji wa yale majukwaa au ulingo ambao utatumika kwa ajili ya fight hizo hapo kesho. Mara baada ya miaka mingi sana kupita, hatimaye visiwani Zanzibar wanaletewa michuano hii ya ndondi au ngumi za kulipwa kwa upande wa wapiganaji hao. Kwa hiyo tutashuhudia watu wa Zanzibar kwenye upande wa ngumi wakipigana na watu wa kule bara. Watu wanasema watu wa Zanzibar wapo kama walaini laini hivi, wapenda urojo. Je, kwenye mambo yakoje? Yaliyomo yamo au ndio ile watu wa visiwani ni walaini laini kwenye ngumi hawawezi? Tutapata kusikia hapa kutoka tueleza namna wamejitayarisha, maandalizi yanaonekana, maandalizi yanaendelea, matayarisho ya ulingo, majukwaa, wapi watakao kina nani, nini kitaanza, nini kitamalizika, lakini zawadi na vile ambavyo vyote vinakwenda kupambaniwa hapo kesho. Karibu kuzungumza na naibu katibu kamisheni ngumi za kulipwa Zanzibar, Amura, tueleze tu maandalizi mpaka sasa kuelekea hiyo kesho. Mimi ni Zaina Mohamed, karibu tumsikie. Ndugu yangu, assalamu alaikum.
Waalaikum salam, vya habari yako?
Safi, kwema, tuangalie kamera huu.
Amna.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri kabisa, mzima kabisa.
Mzima. Tuambie maandalizi kuelekea kesho ya ngumi za kulipwa hapa visiwani Zanzibar ambazo zitawakutanisha wa kule bara na hapa visiwani.
Nafikiri wa kuambia wale wanaosikiliza kwenye redio, lakini wanaona kwenye luninga, wanaona maandalizi yanavyokwenda, na heshima pekee ama shukurani za dhati zende kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya mwenyekiti wake, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Rais Hussein Ali Mwinyi kwa kurudisha haya mashindano visiwani Zanzibar, kwa sababu kwanza Zanzibar hatubahatishi. Zanzibar ni sehemu ambayo kitu kikifanywa kinafanywa kwa dhati. Ushakwenda kwenye maandalizi mingi, lakini nafikiri wewe utakuwa shuhuda na watakaoona hichi kitu watajua kwamba Zanzibar hawabahatishi, na mabondia kutoka Zanzibar vile vile hawabahatishi. Watakuja kushangaza kesho Tanzania na ulimwengu kwamba watu walikuwa wamejiandaa na kweli tumejiandaa.
Vile watu ambavyo wanasema kwamba huku Zanzibar watu wanapenda urojo urojo, vitu vilaini laini, vipi kwa upande wa mabondia, ngumi ipo?
Ndio maana nikasema kwamba urojo ni chakula na ni chakula cha jadi. Ukichukua urojo ukiuchanganyua, kuna starch, kuna wanga, kuna carbohydrates, kuna protein. Kwa hiyo urojo kwanza si chakula cha kukidharau, kina vitu vingi sana ambavyo vinarutubisha mwili. Lakini mimi huwa sipendi sana kusema kesho hapa kwenye ulingo huu ambao unatengenezwa, watu watashuhudia kwamba Wazanzibari sio vile wanavyosema. Wazanzibari wanapofanya kitu wanafanya kitu kwa kuadhimia, na jambo la kupekee na shukurani za pekee, hili jambo limeratibiwa kwa Serikali tukufu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ukishakuona kwamba mkono wa serikali umekaa, basi hakuna kubahatisha.
Kwa upande wa wadau na wapenzi wa ngumi, wao wanazungumza nini kuelekea katika tukio hili kubwa, lakini mapokeo yao mara baada ya sasa ya mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Rais Hussein Ali Mwinyi kurejesha vitu hivi vitasa hapa Zanzibar?
Kwanza ndo maana nikakwambia kwamba hili swala utakuwa mashahidi, kwa sababu hata katika mabondia ambao unaonitajia wengi walikuwa wakiondoka Zanzibar kwa sababu hakuna hii fursa, wanapigana sehemu nyingine. Kwa hiyo Zanzibar kuna mabondia wengi, kuna watu wana mikanda, ukiambiwa unaweza ukashangaa ukasema he, Zanzibar watu wapo. Na zoezi zima limepokewa kwa hali kubwa sana. Cha kukufurahisha tu katika kufanywa research ndogo tu au watu walivyokuwa wakichukua dondoo, asilimia zaidi ya 60 zilikuwa zinaomba mchezo huu urudishwe. Sio hivyo tu, Mpaka watoto wa kike wanataka huu mchezo uwepo, na watu wa Zanzibar wanavyojua mabondia tofauti unavyofikiria. Kwa hiyo mimi naomba tu Watanzania wengi ambao uzuri wa kutoka Dar es Salaam kufika hapa masaa mawili tu, watakoweza kupata ujumbe huu, na waomba kesho wapande boti waje kushuhudia haya mapambano. Na wakaribisha wote.
Sawa, tumezungumza hapa, ilikuwa ni off mic na off camera, wakaniambia wewe ni mmoja wa wadau wa soka, lakini unachosapoti wewe ni timu zetu zikicheza michuano ya kimataifa. Leo Young Africans yuko dimbani dhidi ya Asas. Nini ambacho naona kinakwenda kutokea kwa Young Africans ambaye anahitaji ushindi leo apite kwenye hatua inayofuata?
Kwanza ni mimi najua kuna kitu nikizungukiwa kitu na hofu na kwambia labda kuko hivi, lakini kwenye Young African maandalizi yao mazuri na imani kubwa sana. Labda baada ya mechi ya leo utakuja utaniambia Yanga sasa hivi, yani kwa Tanzania Yanga iko mbali sana. Wanacheza mpira wa kufahamiana, wanacheza mpira wa kujua, wanacheza mpira wa kufundishwa. Kwa hiyo Yanga sasa hivi wapo katika next level. Ndani ya miaka hii miwili kwa Tanzania Yanga ni timu nyingine kabisa.
Na leo naamini wanakwenda kushinda, maana leo wamekuja na style mpya ya Maxi Nzengeli Day. Watu wanachomekea.
Yaani ninachokwambia watu wanasherehekea ushindi wa Yanga, tunasherehekea Kizimkazi, lakini wakati huo huo tutakuwa kuna face off Michenzani. Kwa hiyo naamini vitu vyote leo vitakwenda vizuri kabisa.
Nikushukuru sana naibu.
Nashukuru sana, asante sana.
Shukran sana. Ni katika uwanja wa Mau hapa visiwani Zanzibar ambapo tunashuhudia maandalizi, na hapo naibu amezungumza kuhusiana na maandalizi ya ngumi za kulipwa hapa visiwani Zanzibar, lakini wadau wamepokea jambo hili kurejeshwa hapa visiwani Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Rais Hussein Ali Mwinyi, yeye ambaye ameamua kulileta jambo hili. Lakini kwa upande huku pia tunashuhudia maandalizi yakiwa yanaendelea hapa visiwani Zanzibar katika uwanja wa Mau. Tazama majukwaa yakiandaliwa, ulingo ukiandaliwa, kila mtu atakwenda kufanya kile ambacho amejiandaa nacho, na kila mtu atakwenda kutuonyesha ile ngumi yake ambayo ameidhamiria kwa mwenzie. Upinzani utakuwaje? Nikukumbushe tu kwamba wanaoshuka ulingoni zile fight kubwa ambazo huwa zinatazamwa sana ni Mandonga dhidi ya Moro JR, lakini Dulla Mbabe dhidi ya Banja Musa, lakini Ibra Classic dhidi ya Hamis Mwaitai. Na hao ndio ambao kesho pengine watavutia zaidi au watahamasisha zaidi watu kuja kutazama fight hii. Naitwa Zaina Muhammad, Juma Kamera ni Jafet wa Mipango. Hii ni Ayoma Media kutokea hapa visiwani Zanzibar.